Hii ndiyo siri IGP Sirro kumpigia saluti Jokate. Hoja moto iliyokuwa gumzo kwenye mitandao ya kijamii mwishoni mwa wiki iliyopita ilikuwa ni kitendo cha mkuu wa wilaya ya Kisarawe mkoani Pwani Jokate Mwegelo kupigiwa saluti na mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Simon Sirro. Mchachua mada mtandaoni aliandika kwenye mtandao mmoja maarufu wa kijamii kwamba Jokate Mwegelo kupigiwa saluti na CDF au mkuu wa majeshi Venance Mabeyo na IGP kiitifaki imekaaje? Katika hoja hii kuliambatanishwa pia picha zilizoonyesha DC Jokate akiwa anapigiwa saluti na wakuu hao wa vyombo vya usalama hapa nchini. Hivyo wachangiaji kuanza kukomenti kila mmoja kwa ufahamu wake na kuzua sintofahamu, kwani wengi waliona kitendo hicho kuwa si sahihi. Kufuatia mjadala huo kukosa mtu wa kufunga kwa hoja, tuliona ni vizuri zaidi kumtafuta mtaalamu wa masuala ya kidiplomasia hapa nchini Abbas Mwalimu, ambaye yeye amefafanua vizuri kabisa kuhusiana na jambo hilo. Na nukuu, ni kweli picha zinaonyesha mkuu wa majeshi ya ulinzi ya jeshi la wananchi wa Tanzania Jenerali Venance Mabeyo na Inspekta Jenerali wa polisi IGP Simon Sirro wakimpigia saluti mkuu wa wilaya ya Kisarawe Mheshimiwa Jokate Mwegelo, na mjadala wake ulikuwa mrefu sana. Na hiyo ilifanyika kwenye sherehe za uzinduzi wa mradi wa maji wa Kibamba Kisarawe uliofanywa na Rais Dr. John Pombe Magufuli Jumapili ya Juni 28 mwaka huu kwenye viwanja vya shule ya Chanzige huko Kisarawe. Mtaalamu wetu Abbas Mwalimu akaendelea kwa kusema, kwenye uwanja wetu wa diplomasia tulipokea simu na meseji nyingi kutoka kwa wadau mbalimbali wakitaka kufahamu hili lipoje katika muktadha mzima wa itifaki. Akaendelea kwa kufafanua na kusema kwamba, na nukuu, mkuu wa wilaya ni mteule wa rais. Ni mamlaka iliyoteuliwa na rais ambayo inafanya kazi kwa mujibu wa katiba, kanuni, taratibu na kwa niaba ya maelekezo ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ndiye aliyemteua. Ibara ya 35 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 inaeleza kwamba shughuli zote za utendaji wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zinatekelezwa na watumishi wa serikali kwa niaba ya rais, na hiyo ni katika kifungu cha kwanza. Lakini katika ibara hiyo hiyo ya 35 katika kifungu cha pili, amri na maagizo mengine yanayotolewa kwa madhumuni ya ibara hii yatathibitishwa kwa namna itakavyoelezwa katika kanuni zilizowekwa na rais kwa kuzingatia masharti ya katiba hii. Kwa maelezo hayo ya katiba tunaona kuwa DC au mkuu wa wilaya ni mwakilishi wa rais katika ngazi ya wilaya. Tujikumbushe, hivi saluti ni nini hasa? Saluti ni salamu ya kijeshi, ni kuonesha heshima kwa mamlaka iliyo juu yako. Tunafahamu kuwa katika nchi za kidemokrasia mamlaka za kiraia ndizo zinazoongoza mamlaka nyingine. Hivi mamlaka za kiraia zinachukuliwa kuwa zipo juu ya mamlaka nyingine zote. Lakini kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 ibara ya 148 kifungu cha kwanza inamtaja rais kama amiri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi. Lakini katika kifungu hicho hicho sehemu ya pili inamweleza amiri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi kuwa ndiye mwenye mamlaka ya kuteua makamanda wa majeshi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na hiyo ndiyo maana halisi kabisa ya kupigiwa saluti. Kama ambavyo nimezungumza, ni kama heshima kwa mamlaka iliyo juu yako kwa mujibu wa katiba, taratibu na sheria ambayo ipo ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mwaka 1977 ibara ya 148. Lakini kwa kifupi, saluti hupigwa kwa afisa wa jeshi wa ngazi tajwa, lakini pia mteule wa rais sambamba na waliotangulia mbele za haki, bila kusahau wanyama wenye hadhi ya kijeshi. Shukrani za kipekee zimwendee mwanadiplomasia Abbas Mwalimu kwa ufafanuzi huu ambao tunaamini utakuwa umeondoa wingu lililokuwepo kwenye tukio la IGP na CDF kumpigia saluti DC Jokate litakuwa limeondoka rasmi. Naitwa Anna Mbawala, lakini stori hii imeandaliwa na gazeti letu bora kabisa la Ijumaa. Unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook, tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Je, wewe ni mmojawapo unahitaji kiwanja kwa makazi bora na salama? Basi usiwaze tena. Suyutu Link Tanzania tumeandaa mradi mkubwa wa tatu wenye viwanja zaidi ya 500. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga. Kama unatokea Tandika, Gerezani na Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu. Ukitoka Vikindu kufika kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali, vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu. Barabara zinapitika masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi. Viwanja vyote vipo katika hali ya tambarare. Viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bei zetu ni nafuu, 1,800,000 kwa kila kiwanja. Utalipa kwa awamu mbili. Bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana. Wote mnakaribishwa Suyuti Link Tanzania. Kwa mawasiliano piga namba 0658 99 30 90 au 0693 78 49 10.